Siku zote watu maarufu huwa ni vioo vya jamii, na wanajamii huwa wanawaangalia vitu ambavyo watu maarufu huwa wanavifanya, na wao wanakuwa wanavutiwa, na wakati mwingine wanatamani kufanya kama ambavyo watu maarufu wanakuwa wanafanya. Sasa leo nimekuandalia listi ya watu maarufu ambao wamejitokeza kwenye shughuli nzima ya upigaji wa kura, na kupitia mitandao yao ya kijamii wameshare picha zikiwa zinawaonyesha kwamba tayari wameshapiga kura, wamemchagua kiongozi ambaye wao wanakuwa wanamtaka, au sio bwana? Sasa listi ni kama hii hapa. Kuna Diamond Platnumz ambaye yeye amepiga kura siku ya leo, lakini pia kuna Vanny Boy Rayvanny ambaye pia naye amepiga kura, lakini pia kuna Paul Makonda, lakini pia kuna Switch Baba Quick Rocka, lakini pia kuna mwanadada mwigizaji huyu Riyama Ali, lakini pia kuna Madee, lakini pia kuna Dogo Janja, kuna Wakazi, kuna meneja Sallam SK, kuna Director Kenny, kuna Shilole Shishi Baby, kuna Zembwela Ndimu huyu kutokea Good Morning ya Wasafi FM, lakini pia kuna Bill Nass, Bill Nenga, lakini pia kuna Nandy, lakini pia kuna baba mlezi wa wasanii wa muziki wa Injili Emmanuel Mbasha, lakini pia kuna stylist Rio Paul, lakini pia kuna Faraja Nyalandu. Hawa ni baadhi ya watu maarufu tu ambao wamejitokeza leo kwenye upigaji wa kura, na kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wameshare picha zao zikionyesha wakiwa wametoka kupiga kura. Sasa sio watu maarufu wote ambao wamejitokeza leo kupiga kura, lakini kuna wengine huenda wakawa kama wanalinda brand hivi, unajua, kuna wengine huenda wakawa wameona miyeyusho kwenda kutimiza haki zao za msingi, lakini si sawa kwa msanii kuto kwenda kupiga kura ukihofia kulinda brand yako, kwa sababu kura yako siku zote ndiyo maendeleo yako. Sasa wewe ambao unasikiliza sasa hivi, una maoni gani kwa wale wasanii wote ambao hawajajitokeza leo kwenda kutimiza haki zao za msingi wakidai kwamba wanalinda brand? Mimi ni Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News.